Maeneo matatu hayo: biashara, uwekezaji na misaada. Kwenye biashara ipo sekta moja ambayo tuna interest nayo, ni ya zao la mwani. Hivi karibuni tumewahi kuzungumza na kampuni moja kule Japan kutuuzia mtambo wa kuprocess mwani, na lengo ni ku extract ile, kuna ingredient inaitwa carrageen kwenye mwani ambayo ni ina thamani kubwa sana. Ukiuza mwani raw na uki-extract hiyo carrageen ni miles apart ile bei yake. Trade ya Zanzibar zaidi ni through blue economy, mazao ya baharini. Kwa hiyo tutaona jinsi gani tunaweza tukafanya zaidi mauzo kupitia kwenye mazao ya baharini, hususan na sisi hapa tutakapoanza kuwa na viwanda vya kuprocess. Na najua kuna wawekezaji wengi kule ambao wanaweza tukawaeleza fursa zilizokuweko hapa. Na kwa Zanzibar again ni blue economy kuanzia kwenye tourism, kwenye masuala ya ports, oil and gas, lakini na fisheries, both fishing na aquaculture. Kwa hiyo katika maeneo yote haya kama kutakuwa kuna interest ya uwekezaji, basi tutakuwa tayari kuwakaribisha wawekezaji kuja kwa kushirikiana nao. Na upande wa misaada kama ulivyosema, shirika lao la JICA limekuwa likitusaidia katika miradi mbalimbali, lakini na hiyo grassroots pia. Kwa hiyo tungependa kuona tunaongeza ule ushirikiano baina ya serikali ya Zanzibar na JICA ili tuweze, kuna miradi kadhaa wametusaidia hapa, tukutakie mafanikio na tutakuwa tayari, ofisi zetu zitakuwa wazi ili correspondence ziende kwa haraka zaidi na tuweze kufanikisha yale ambayo tunaona yanaweza yakawa ni yenye faida kwa nchi. Asante sana.
UFM. Kutoka